Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa wa masomo yetu ya Nahjul Ghannai Islamia, tuko katika somo la adab ya faslu sabi' katika kifungu cha pili kulingana tulipokoma. Adab tulieleza ni somo la kukufundisha kuweza kujua maneno mazuri, namna ya kuandika, namna ya kutamka, ufasaha katika kuzungumza, ufasaha katika kuandika, na ni ilmu asinai ya kutengenezwa, pamoja na kuwa pana wengine ni tabii, wajua kuandika kitabia, wajua kuzungumza kitabia, lakini hii tunayosoma ni ilmu mpaka usomee ujue sheria zake, haswa sisi ambao ni wanafunzi. Wa arkanuhu arba'atun, na nguzo za adab ni nne, iko na 4 pillars. Al-awwalu, nguzo ya kwanza, qawiyul aqli al-ghazirati, ni nguvu ya akili ambayo ni nyingi. Ili uwe hodari katika kuandika na kuongea, kuzungumza, kwanza uwe na akili yenye nguvu ambayo ina maana mingi ama ni kubwa ama inaelewa sana. Strong mind and abundant. Strong mind and abundant. Wa hiya khamsatun, nayo hiyo akili yenye akili nyingi ina sifa tano. Ni ipi hiyo akili yenye nguvu ina sifa tano? Ya kwanza, adhakau, ni wekevu. Yatakiwa kama adib uwe na akili yenye wekevu, ama akili yenye nguvu yenye upana na wingi, yatakiwa iwe na sifa ya wekevu. Wekevu ni nini? Wekevu ni akili yenye kuweka, kusave. Kizungu inaitwa cleverness ama intelligence. Hiyo ni akili ambayo inahifadhi kile ambacho kinaingia. Kinyume chake dhakani balid ama balada, upite. Hauwezekani ukawa wewe ni adib, hodari kunena, hodari kuandika, na wewe ni pite. Hauwezi kuhifadhi maneno, huwezi kuhifadhi vilma. Utaandika nini? Utazungumza nini kwa ufasaha? Ambayo dhaka katika maana yake ya kilugha, dhaka ni kudra, uwezo wa fahamu ama wa kufahamu vitu kwa usahihi, wal istintaj, akili iweze kutoa natija katika mazungumzo, yani result ya mazungumzo, na tahlil. Dhaka katika sifa, yani dhaka yenyewe ina sifa nne. Kwanza ni sifa nne katika dhaka, moja katika sifa nne ni fahamu. Akili maana yake iwe ya fahamu, hiyo yaweza kutoa istintaj, natija katika maneno, hiyo yaweza kutoa tahlil, kutatua ama kufumbua mafumbo katika maneno. Kuna maneno mengine hayako wazi, akili ikiweza kuyaweka wazi ni sifa katika sifa za dhaka. Na tamyiz, kuweza kupambanua maneno, basi wewe waweza kuwa adibu, ama hiyo ni akili yaweza kusoma adab. Nyingine katika sifa tano ya nguvu ya akili, alkhayalu walkhayalu, na mawazo. Khayal ni mawazo. Akili ambayo iko na mawazo ama yaweza kuwaza, basi yaweza kuwa na uwezo wa kuwa na adab ama kusoma adab ama kuwa na uhodari wa kuzungumza ama kusoma somo la insha, ambayo adab ni insha, zaingia yaingia Balagha yaingia mambo ya nasarfa na arudhi huko, zote hizo zaingia katika adab. Sasa utaweza ikiwa akili yako ina uwezo wa kuwaza idea. Alkhayal kizungu inaitwa idea, Kiarabu khayal jamii yake ni akhyilatun na khayalat. Khayalat ambao khayal ni tasawur, akili ambayo yaweza kufanyisha picha mambo fulani. Tasawur ni kuimagine, ukachora kitu yani ukakiandika ama ukakizungumza. Manake yale mazungumzo huwa ni kitu mtu amekipanga katika picha, yua amechora picha ndio yenda nacho, ama uandishi ni hivyo hivyo. Walhafidhatu, katika sifa ya akili yenye nguvu ambao ni sifa tano, ya tatu ni hafidha, awe yule mtu ama ile akili ina dhakira. Hafidha ni chenye kuhifadhi, ambao hafidha na dhakira ni maana mawili mutaradifani. Dhakira ni kitu ambacho chaweza kumkumbusha mtu, ama akili ambayo yaweza kukumbuka yale ambayo yaliingia ndani yake, ambayo kizungu inaitwa portfolio. Alhafidha ni portfolio, ambayo Kiarabu ni dhakira, jamii yake ni hafidhatun wa hawafidh. Dhakira ni kitu ambacho tukhazinu afkara, chaweka hazina zile fikra za mtu Watahfadhu as-suwara wal maani fi dhihni, yaweza kuhifadhi kitu ambacho cha hifadhi picha ambazo mtu amezichora katika akili yake na maana katika ubongo, ndio hafidha. Walhissu, na kuhisi pia, kama akili iko na nguvu ya kuhisi ama alghazira. Hizo zote tano za tafsiri hiyo naati ya akli alghazira, manake ina uwingi wa sifa za uwezo mzuri. Moja ni alhis, akili iwe inaweza kuhisi, uwe na hisia, sense, kizungu ni sense, ambayo hisia ni nini? Ni shuur, uweze kutambua wewe katika yale mazungumzo, uweze kutambua kama waandika, itakufanya uwe fasaha. Manake bila kuwa na hisia, akili yako wewe itakuwa unjinenea tu, hujui umepata umekosa, hapa nirefushe, hapa nifupishe, hawezi kuwa baligh ama mwandishi hodari ama shair hodari, huwezi kuwa minashuara. Wadhauqu, na uwe na dhauq, ama akili iwe na dhauq. Dhauqi ni nini? Ni taste kizungu. Na dhauqi na hisia zimekaribiana maelezo yake, lakini adhauqu katika mwili huwa ni kifaa cha kukufanya mdomoni utambue ladha ya kile unachokitia mdomoni, ima ni kitamu ama ni kichungu. Katika mdomo yaitwa dhauqi. Ama katika adab, huku tunaposoma dhauqi inakusudiwa ni hasatun maanawiya, chenye kuhisi cha kimaana. Tajalu nafsa, hujaalia, huifanya nafsi ya mtu, au shuura, ama inafanya utambulisho wa mtu, hisia ya mtu, yataatharu inda istiqbalihi, ikawa inaathirika nafsi ya mtu wakati inapokabiliana na hiyo dhauqi, liatharin fanniyin au adabiyin, kwa athari ya kifani au ya kiadabu. Yani dhauqi ni kitu ambacho kitakufanya wewe uhisi ule utamu wa yale mazungumzo, kama mazungumzo, kama ni mashairi, kama ni maneno. Oh, ukaona maneno haya yameniingia, yana uzito, ama huyo alonena ama aloandika, Ameandika kitu kizuri sana. Hicho kitu kitakufanya wewe uyapatie uzito yale mazungumzo, na hiyo hisia yako ndio inaitwa dhauq. Kwa hivyo hata lugha nyingine inaitwa dhauqun salim. Kuna watu ni salimu dhauq, wengine si salimu dhauq. Basi ukawa na hizi katika akili yako, wewe una nguzo moja katika nguzo nne. Athani, nguzo ya pili, maarifatul usuli, ni kujua mashina. Mashina ni yale mizizi ambayo hayo mashina, wahia majmuu qawanini kitabati, nao ni mkusanyiko wa kanuni za uandishi. Ujue kanuni za uandishi ama mkusanyiko wa kanuni za uandishi, writing rules, ambao kanuni za uandishi kizungu wanaita orthography. Alkitaba, fanu alkitaba ni orthography. Sasa kama wewe wataka kuwa aladib, moja ujue fani za uandishi na sheria zake ambazo za kusanya kaida za kilugha. Wataka kuwa hodari kuandika, jua kaida za kilugha. Walimlaia, ujue kaida za kiimlai. Panama hapa harufu hini yatakana ikiwa imevutwa iambatane na hini, hini isiambatane na hini. Kuna kaida za uandishi. Mahali pa ashamsia pana alif na lam ya alqamaria, ujue pana mahali ni shadda, lakini shadda ile huingia bila kuwekwa alif na lam. Kuna wakati wengine ni alif na lam tayari, ile harufu ya pili utajua ni shadda. Basi hizi ni kaida miongoni mwa kaida za kiimlai, uzijue kama mwandishi. Wal uslub, na ujue uslubu ambao malengo yake yatakupelekea uwe mwandishi mzuri mwenye kufahamika na fasaha katika uandishi wako. Yani hapa itakubidi ujue katika hiyo fani ama kanuni za uandishi, ujue nahau, ujue sarfa, ujue balagha. Manake kuna maneno kama mwandishi ujue haya ya kurefushwa, haya ya kufupishwa. Hapa niandike hili ni neno hili niliweke mbele takdim, pana taakhir, hili niliweke nyuma. Bas kuna tashwiq, kumtia mtu shauq, ujue vitu kama hivyo, sio andika tu basi. Kama mwandishi mpaka ujue hizi kanuni na nyinginezo katika kuandika kile unachotaka kuandika. Jumla ziwe basit na pia ziwe fupi. Wafia, na katika huko kujua mkusanyiko wa kanuni za uandishi, tibianu turuqi husni taalifi, ni kubainika ndia mbalimbali za uzuri wa kutunga. Wafiha, na katika huko kujua mkusanyiko wa kanuni za uandishi, tibianu hupambanuka ama kwa pambanuka turuqi husni taalifi wa dhurubi linshai, njia mbalimbali za uzuri wa kutunga na sampuli za kutunga. Alinsha ni kutunga na taalif pia ni kutunga. Wa fununi lkhitabati, na fani za kukhutubu, elocution, fanu lkhitaba. Ujue hizo fani za khitaba, kanuni na ndia ambazo zitakufanya wewe uwe mzungumzaji hodari, arts of public speaking. Katika miongoni mwa fani za khitaba uzijue kama al-adib, miongoni mwazo ama hizo fanul khitaba za kusaidia kujua kuzungumza mbele ya watu, Ukisimama mbele ya watu utazungumza vipi? Kwa malengo. Katika uzungumzaji lazima pana malengo, ima al-iqna, wazungumza kuwatosheleza watu katika mambo fulani, awil i'lam, au katika kuzungumza kwako ima pengine wenda kuwapatia habari na matangazo fulani, utawapatia vipi, utazungumza vipi? Awi taslia, au wakati wengine wenda kuzungumza na watu kwa ajili ya kuwapumbaza, usomee utazungumza namna gani mpaka wapumbae. Nao pia pana uslubu wake hizi kanuni za khitaba pana uslubi zake. Miongoni mwao ujue pana mazungumzo ya kisiasa, pana mazungumzo ya kutoa hukumu, pana mazungumzo ya alaskaria, pana yani ya wanajeshi katika kambi, pana ya kidini kama sisi mashekhe, utazungumza vipi na wale Waislamu wenzako. Pana mazungumzo ya kielimu, utaenda vipi, utajipanga vipi kwenda kuzungumza, na pana sheria zake katika fanul khitaba. Wakati uenda kuzungumza katika miongoni mwa maharat, vitu ambavyo yatakana uwe hodari kama mzungumzaji, kama mulqi, basi ni ujue tartibul afkar, kupanga zile fikra zako katika uzungumzaji. Sio mara wewe azungumza maneno yashakupotea, hujui azungumza nini. Huwezi kujua, huo tayari ushapoteza ufasaha. Na pia atahakumu fi nabrati saut, kama wewe mzungumzaji katika ufasaha, ile sauti yako iwe imenyoka, sio imeenda mbele ya watu sauti haimo, sauti ndogo, sauti ya kuona haya, shafeliwe katika fanul khitaba. Na lughatul jasad pia katika uzungumzaji fanul khitaba uwe na lugha ya mwili, yani mwili wako wewe azungumza na mdomo na mwili pia. Kama waona mimi nafanya namna hii, unazungumza huku ukifanya infialat. Hii ni moja katika vitu uvizingatie katika fanul khitaba. Na mahali pengine pa kusikitika usikitike, mahali pengine pa kucheka ucheke. Namna hii lughatul jasad, na kuweza kuwa na mawasiliano na wale unaozungumza nao. Kuna mahali hata wauliza swali, ama vipi jamaa, yani ni mawasiliano baina mzungumzaji na wenye kuzungumziwa. Basi ukazijua hizi zote zitakusaidia kuwa al-adib mzuri sana, fasaha katika kuzungumza, fasaha katika kuandika. Insha Allah hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.